Muhammad Bahero TV. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Hakuna kitu ambao kwamba kina thamani katika dunia hii kushinda elimu, hakuna. Ndio Imam Shafi rahimahullah ta'ala akasema, al-ilmu yarfa'u baitan la imada laha waljahlu yahdimu baita al-izzi wash-sharafi. Elimu inainusha nyumba ambayo kwamba haina nguzo, na ujinga inaibomoa nyumba ya izza na sharaf. Nyumba yenye izza na sharaf, basi ujinga inabomoa. Na hakuna maradhi makubwa duniani kushinda maradhi ya ujinga. Hayo ndo maradhi makubwa kabisa, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Ibn al-Qayyim asema, aljahlu da'un qatilun wa shifauhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alkitabi au min sunnatin wa tabibu dhaka alimu rabbani. Ujinga ni maradhi yenye kuua, maradhi ya saratani, maradhi ya kisukari, maradhi ya kansa na maradhi mengine kubwa, labda itakuharibia dunia yako, lakini ukiwa utakuwa na subra itakupatia daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sababu wenye hekima wanasema kwamba mitihani ikimfikia mja, yule mja atakavyoipokea ndio itakuwa ni ishara fulani kwa mtihani kumsibu. Ikiwa baada wewe kupatikana na mtihani umebabaika, basi mtihani ule ni adhabu kwako. Ikiwa baada wewe kupatikana na mtihani umesubiri, basi mtihani huo ni nini? Mtihani huo utazidi kukupatia ajr na kukuweka karibu na Allah. Na ikiwa umepata mtihani ukaridhia, basi utapata daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya maradhi yote ambayo kwamba sisi twajikinga nayo na sisi twajihifadhi nayo ni maradhi ambayo kwamba kikubwa itatuharibia dunia yetu, lakini maradhi ya ujinga itatuharibia dunia pamoja na akhira. Man arada ad-dunya fa'alayhi bil-ilm, wa man arada al-akhira fa'alayhi bil-ilm, wa man aradahuma fa'alayhi bil-ilm. Anayetaka dunia asome, anayetaka akhira asome, anayetaka vyote viwili basi asome. Sufyan ath-Thawri anasema al-hukamu almuluku hukamun ala an-nas wal ulama hukamun ala al-muluk. Yani wafalme wanahukumia watu, lakini wasomi wanahukumia wafalme. Nakumbuka kisa kimoja, Imamu Shaabi rahimahullah ta'ala, kulikuwa jamaa fulani anapenda kumkebehi na kumbeza sana kiongozi wa Kiislamu. Sasa yule kiongozi kila siku kwa kikao chake Imamu Shaabi yuko anasema, Mungu akinijalia nimpate huyo mtu, nitakavyomfanya yeye peke yake Mungu ndio yajua. Zinasonga siku, zinasonga siku, zinasonga siku, basi Allah kajalia akampata. Sasa ashampata, atakumchukulia hatua. Imamu Shaabi rahimahullah ta'ala anamwambia huyu kiongozi wa Kiislamu, mfalme, anamwambia wewe umemwomba Allah akufanyie wepesi umpate huyo mtu, si ndio? Akasema naam. Je, Allah amejibu maombi yako ama hajajibu? Sema namshukuru amejibu maombi yangu, nishampata. Akamwambia saa hii imebakia na wewe ujibu maombi ya Allah. Yeye Allah kuna jambo pia yalitaka kwako, sasa ni zamu yako, utamjibu ama utakataa? Akasema jambo gani? Akamsomea aya inayosema walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, sameheni, futeni, hivi nyinyi hamupendi Allah awasamehe? Hiyo ikampelekea yeye kumsamehe yule mtu, pamoja na kuwa yule mtu alikiri makosa yake na akataka msamaha. Kwa hiyo elimu ndo kila kitu, na ukikosa elimu ukawa na ujinga, basi utakuwa na maradhi, utakuwa matatizoni.
Leo wengi tumeharibu kwa kudhania tushaelimika, lakini kumbe hatuna elimu. Asema aljahlu jarhun wa yazdadu umqu aljarhi idha asabat alhamasatu aljahla. Ujinga ni jeraha, na jeraha hili linazidi kudidimia na kuwa kubwa ikiwa ujinga wa mtu waongozwa na hamasa. Angalieni wengi ambao kwamba wako na hamasa na wako na ujinga, wanatengeza wanaharibu. Wengi wanaharibu. Lazima sisi tuwe na elimu. Fahamuni ya kuwa kitu pekee cha thamani zaidi katika dunia yako na katika akhera yako na katika dini yako ni elimu. Ni kitu cha thamani sana. Ni kanzun thaminun wa shay'un nafisun wa qiladatul anbiya. Ni elimu. Na leo wengi walioleta ufisadi katika dunia wamechangia elimu kukosekana, ndio wakaweza kuleta ufisadi. Leo asubuhi nimeona video moja ilinifurahisha kwa sababu imenifunza. Jamaa amechukua, kule kwetu tunasema tumbiri, huku kwenu wasema kima, si ndio? Ni kima ama sokwe, tumbiri vivyo hivyo. Amechukua hao tumbiri kama wanne, kawaweka mahali, kawafungia, alafu akawekea karibu ngazi ile sulam, kisha juu ya ngazi imewekwa ndizi, sawa. Alafu kunao mtego fulani ameweka, kuna maji baridi, na tumbiri wapenda ndizi, si ndio? Wenye hekima akasema hata ujitahidi vipi kumfahamisha tumbiri kwamba asali ni tamu kushinda ndizi, hawezi kukuelewa. Ni kweli. Sasa tumbiri wa kwanza amepanda ile ngazi mpaka juu kuchukua ndizi. Akienda kuchukua ile ndizi, yale maji baridi yawamwagikia hawa chini. Sasa yeye ashapanda juu, hajui chini kumefanyika nini. Yarudi zake chini na ndizi yake. Wa pili wapanda tena juu, akichukua ndizi tu maji baridi yamwagikia hawa chini. Watatu hivyo hivyo. Alipomaliza watatu, wanne alipopanda ilibidi apigwe. Wale wenzake wakampiga, hakuna kupanda kwa sababu sisi tuumie na haya maji baridi. Sasa yule imeketi hivyo, yajaribu kupanda tena, yapigwa. Akaona hapa haiwezekani, mimi siwezi panda tena. Yule jamaa akabidi atoe tumbiri mmoja, amweke tumbiri mgeni, amlete tumbiri mwingine ziada mgeni. Mgeni hajui kuendelea nini, si ndio? Ashaona ndizi zimeiva pale, atakupanda achukue. Jamaa wamekusanyika wanampiga, hakuna kupanda. Sasa hajui kwa nini mimi nazuiliwa nisipande, hajui. Basi akabidi akubali matokeo, kinachoendelea ndo kifuatwe hivyo hivyo. Akatolewa tumbiri wa pili, wale wenyeji wanaojua sababu, akaletwa tumbiri mwingine. Huyu tumbiri mgeni huyo anataka kupanda, huyu mgeni wa mwisho huyu akapigwa na yule mgeni wa mwanzo. Mgeni wa mwanzo pia akaingia akachangia katika kumpiga, lakini hajui kwa nini yampiga. Ameona yeye alipopanda amepigwa, akajua makosa tu kupanda. Sasa mwana mwenzake yapanda naye akampiga. Wale wenyeji wawili waliobakia wale wakatolewa wote, wakaletwa sasa wageni wote, hawajui ni kwa nini ukipanda ufanyaje. Sasa walipoletwa wawili wakupanda, hao wawili wakusanyika wawapiga wale. Sasa huyu mwenye kuleta hichi kisa akasema hii ni funzo kwamba maadui zetu waenda mbio tuwe wajinga, ili sisi tukibakia kuwa wajinga tutachukua maadili maovu ndo maendeleo, pasi na kuwa hatujui sababu wala nini. Ndo saa hii kijana akivaa suruali iliyopasuka pasuka, ambayo ile ndo swaga design style ya siku hizi. Zamani ilikuwa nguo yako ikipasuka Waonekana kidogo una upunguani wa akili. Lakini siku hizi wallahi, nendeni dukani, jinsi zilizopasuka pasuka ndo ghali, si ndio? Na mtu yanunua. Sasa ndo hivi hivi leo, mfano sigara ni kitu kina madhara, lakini si ndo inauzwa nyingi madukani, watu wananunua kwa sababu ni starehe tu wavuta. Ni kama wale matumbiro, unampiga mwenzao hajui ni sababu gani anampiga, lakini wamepata hivyo ndo wao wanaendelea. Kuna shehe mmoja alifurahi alipomsikia asema kitu chochote kinachouzwa supermarket kina expiring date, lakini wallahi tafuteni paketi ya sigara mwangalie kama ina expiring date. Mnajua kwa nini haina expiring date? Kwa sababu ile expire siku ile ilipotengezwa tayari isha expire, ndio maana haijaikuwa expiring date. Siku ile mwanzo yatoka katika kampuni tayari isha expire, ni mbovu tena, pale imeandikwa inadhuru afya yako. Niliona video moja, daktari mmoja kule Saudia ameletewa kijana na miaka 14, kwa siku yuavuta packet, kwa siku yuavuta packet 7. Na hakuna watu wavuta sigara sana kushinda wa Saudi. Saudi wavuta sigara vibaya. Sasa ameletwa kwa daktari, mzazi yashtakia, ambaye bwana mpatie nasaha kijana wangu. Sasa daktari anamuuliza, huyo shekhe anamuuliza, kwa nini unavuta sigara? Sema kwa sababu naonekana mimi ni mkubwa. Akamuuliza, mimi navuta sigara? Akasema wewe uvute, mimi ni mkubwa ama mimi si mkubwa? Akasema kuna njia tofauti za kuonekana mkubwa. Wewe umri wako onekana mkubwa, na mimi kupitia sigara nitaonekana mkubwa. Sheikh akasema alhamdulillah, nashukuru Mungu kwanza kumtoa kwa kukubali kwamba sigara tu ndio inakufanya uwe mkubwa. Kwa yeye kukubali kwamba kuna njia zingine za kumfanya awe mkubwa, naona nishapiga hatua tayari. Kwa hiyo Sheikh, elimu ndo kitu cha thamani sana, tunatakiwa tuwe nacho na tukifanyie bidii. Hivi nyinyi mnadhania ni kwa nini Allah kawafanya malaika wamsujudie binadamu? Ni kwa nini? Kwa sababu binadamu anapendwa zaidi na Allah, au kwa sababu binadamu ameumbwa kwa maadili mazuri? Binadamu, malaika wameambiwa msujudie binadamu kwa sababu binadamu kapewa elimu ambayo kwamba hawana. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ikiwa nyinyi hamuna elimu, basi msujudieni yule niliyompatia elimu. Angalia Allah katika Qur'an akitueleza kuhusu kuumba kwake, anasema ya ayuha insan ma gharraka birabbikal karim. Sawa? Akatumia neno sifa al-karim kwa kutupatia maumbile mazuri, akajiita yeye ni karim. Sawa? Lakini kwa kutupatia elimu hakusema yeye ni karim, amesema yeye ni akram. Iqra wa rabbukal akram, yeye ni mkarimu zaidi, kwa sababu maumbile yako pamoja na kuwa ni mkarimu amekupatia, walakad karramna bani adam, lakini kukupatia elimu ni ukarimu zaidi. Elimu ni ukarimu zaidi. Hii elimu ni kitu ya thamani sana, na tukiongelea elimu tunakusudia elimu ya kila nyanja. Sisi wengi tunasoma Qur'an lakini hatuizingatii zaidi Qur'an. Leo mtu ukimwambia elimu ya dini ya kwamba secular bana, huwezi kuwa daktari kwa kusoma dini. Lakini Ibn al-Qayyim katunga vitabu, ametunga kitabu Tibbu Nabawi, tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tiba ya Mtume. Na wale masahaba walipotaka kupokewa mahali wa wageni wakirimiwa wakakataa, yule mtu akadonwa na nyoka, akaungatwa na nyoka, si ndio walimtibu?
Hii dini yetu tukishikamana nao vizuri ndio itatupatia ufahamu wa dunia yetu na akhira yetu. Hii akili yao wazungu wakitaka kuangamiza dunia ama nchi fulani ama mji fulani, kutumana ndege ibwage bomu, hiyo akili wameitoa wapi? Wameketi tu wakaivumbua kichwani kwao, ama wameitoa ndani ya Qur'an? Wametoa ndani ya Qur'an, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ndo Allah akasema kwamba katika Qur'an akasema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, atawafundisheni yale ambayo kwamba ilikuwa hamuyajui kabisa. Anaketi mwanasayansi mmoja anasema, bwana, katika utafiti wangu nimegundua jambo. Mimi naulizeni swali. Kuna hii nyumba inayotengezwa ya uzi uzi, nyumba ya uzi ambao kwamba anatengeza buibui, spider, si ndio? Sasa mimi naulizeni swali, yule spider anatengeza ile nyumba ni spider yoyote, yani kusudia mume na mke, au ni yupi katika hawa wawili waliotengeza ile nyumba? Anayetengeza ile nyumba ni nani? Kwa sisi binadamu mara nyingi anayejenga nyumba ni nani? Sasa katika spider yule mume na mke, ile nyumba wanatengeza wote kwa sababu wote ni buibui, au kuna mmoja katika wawili anayetengeza na ni nani? Wa kike. Stadi hapa kaniambia wa kike. Sasa mwanasayansi huyo amefanya utafiti wake kupitia vyombo vyake, akasema bana, mimi nimegundua kumbe ni mwanamke ndio yafanya ile nyumba, mwanamume ana uwezo wa kufanya. Sasa amekuja kuleta ile tafiti yake, bahthi yake. Katika wale wanasayansi mmoja ni Muislamu, akamwambia wewe wagundua leo hicho kitu kimetajwa kwa Qur'an karne 14 nyuma. Wewe wagundua leo karne 14 nyuma imetajwa, na wakati huo hakuna maendeleo ya mitambo wala nini wala microscope wala nini, lakini imetajwa. Kwa aya gani imetajwa? Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita. Hakusema ittakhadha baita, amesema ittakhadhat baita. Ta'u ta'nithi as-sakina iko hapo, si ndio? Kwa hiyo hili limetajwa katika Qur'an miaka yote nyuma, leo watu wagundua. Saa hizi tuko katika zama ambao kwamba watu wanafanya plastic surgery, si ndio? Kuna mmoja niliwahi ona mwaka 2013 ama 14 kama sijakosea, mwanamume ambao kwamba alikuwa akifanya mashindano ya mbio, amejifanya plastic surgery, sasa kwa mwanamke. Hata niliwahi sikia shekhe mmoja asema, nimeletewa swali limenishangaza sana mpaka nikasema nitaketi na mashekhe wenzangu tujue jibu litakuwaje. Asema bwana, kuna mtu mmoja yeye kaoa kazaa watoto watatu. Baada ya kuzaa watoto watatu kafanyiwa plastic surgery, yeye akajibadilisha mwanamke akaolewa akazaa watoto wawili. Sasa ulizwa swali, huyu amekufa ameacha mali, amekufa ameacha, hawa watoto watarithi vipi? Kwa sababu yule yule baba wa jana ndo ambadilika mama leo. Sasa watoto watarithi vipi? Hao wengine watamrithi huyu kama mama yao, ama watamrithi huyu kama baba yao? Maanake kuna ndugu wa upande wa mama na kuna ndugu wa upande wa baba. Sasa huyu jamaa pia anaenda mbio, amefanya plastic surgery, yojiwa, mbona umefanya kitu kama hichi? Yasema upande ule nishaona raha yake, sasa ilikuwa nataka nijue na upande huu anapata raha gani. Ndio siku zote tunaambiwa ukinai na kile alichokupa Mungu, ukitaka zaidi utajiangamiza mwenyewe. Hii plastic surgery leo wao waona wamevumbua, wanaijua, ishatajwa katika Qur'ani kitambo. Masahaba waliamini bila kuiona.
Sisi leo tunaamini na tunaona. Shetani amwambiaje Allah? Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha wabadilishe maumbile ya Allah. Si hii plastic surgery ndio uhalisia 100% kubadilisha maumbile ya Allah? Wale waliamini hawajaona, sisi tuamini na tunaona practically. Kwa hiyo sisi inawajibika sisi tuisome elimu. Elimu ndio kitu ya thamani, na siku zote hakuna kitu cha thamani kinachopatikana rahisi. Wenye hekima wanasema faqul limurtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajauta al-muhala. Mwambie mtu ambaye kwamba ataka mambo ya juu zaidi bila kujitahidi watarajia kitu usichoweza. Hivyo ukimwona mtu amepanda mlima yuko juu kabisa, wadhania alipanda rahisi rahisi huyo? Si lazima mkutana na mashaka mengi na tabu nyingi mpaka kupanda huko amehema karibu ulimi kuramba mchanga. Bikadri alkad, anasema mwingine mwenye hekima anasema man jadda wajada wa man zara hasada wa laysa man sahara kama rakada. Anajitahidi anapata, na anaelima anavuna, na hawi sawa anayekesha na anayeng'orota akilala. Imam Shafi rahimahullah ta'ala akatoa mashairi yake mazuri akasema biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali wa man rama alula min ghairi kaddin adaa alumra fi talabi almuhali tarumu alizzata thumma tanamu layla yaghusu albahra man talaba allaali. Biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kwa kiasi cha tabu unaopata ndio utapata mambo ya juu. Ndio akasema man taiba hina yastarihu an-nas istaraha hina yat'abu an-nas, wanaotaabika wakati watu wanastarehe watastarehe wakati watu wanataabika. Ni kila mmoja tu apatiane zamu mwenzake. Wewe chagua, utatanguliza kwanza tabu, baadaye upate raha, ama utatanguliza raha baadaye upate tabu. Ni watu unachagua, lakini hakuna tabu ya moja kwa moja wala raha ya moja kwa moja. Hakuna siku shida ya za shida na hakuna siku raha ya za raha. Ndio Allah katika Qur'an akasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na kwa vile tunahimizana umuhimu wa elimu, lazima itabidi tuchambue shambue vitu vingine ili kuonesha umuhimu wa elimu, si ndio? Asema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Baada uzito ni wepesi, baada uzito ni wepesi. Ametaja uzito mara mbili na wepesi mara, si ndio? Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan yaghliba al-usru yusraini, lan yaghliba al-usru yusraini, uzito mmoja hauwezi shinda wepesi mbili. Na katika Qur'an imetaja uzito mbili na wepesi mbili. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetufahamisha Qur'an na anayetubainisha Qur'an? Kwa sababu Allah asema inna anzalna ilayka kitaba litubayyina lahum ma nuzila ilayhim, tumekuteremsha Qur'an ili wabainishe wao, si ndio? Katika hadithi imekuja uzito moja haiwezi shinda wepesi mbili, na katika Qur'an imetajwa wepesi mbili na uzito mbili. Sasa hapa kweli maneno ya Mtume yanagongana na maneno ya Allah ama vipi? Tuko pamoja? Mnanielewa kweli? Maulama wakasema katika masaili ya nahwu, wakasema idha uidati almarifatu ma'rifatan tawahhadat wa idha uidat an-nakira nakiratun ta'addadat. Ikirudishwa maarifa ni kitu kinachojulikana, kikakurudishwa zaidi ya mara mbili au tatu, inabakia ni ile ile moja. Lakini nakira ikirudishwa zaidi ya mara moja inaongezeka, haiwi tena moja. Sawa? Nikisema alikuja Muhammad, kisha akaja Muhammad, waliokuja ni watu wangapi?
Amekuja Muhammad, sasa nasema Muhammad amekuja, baadaye niseme tena Muhammad amekuja. Wamekuja watu wangapi? Si ni yule yule Muhammad amekuja, sababu ashajulikana. Lakini nikisema amekuja mwanafunzi, kisha niseme amekuja mwanafunzi, atakuwa mwanafunzi yule yule? Siwezekana akawa na wanafunzi wawili, si ndio? Kwa sababu hii ya pili ni nakira, hajulikani alikuja ni nani. Lakini hii ya kwanza ni maarifa, hajulikana ni Muhammad. Kwa hiyo ukitaja Muhammad ni Muhammad yule yule, ni maarifa, hakuna Muhammad mwingine. Sawa? Sasa katika Quran aya Allah asema, angalieni, fa inna ma'al usri yusra. Maarifa iko kwa kitu gani na nakira iko kwa kitu gani? Maarifa iko kwa usri. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakusema al yusra, ameweka nakira. Sawa? Na alif na lam ndo maarifa, si ndio? Sasa kupitia kaida hii, idha uidat almarifatu ma'rifatan tawahhadat, wa idha uidat an-nakira nakiratan taaddadat. Ndo ikaja Mtume akasema lan yaghliba al-usru moja, yusraini mbili. Kwa pamoja. Hii elimu kwa sababu ni kitu ya thamani sana, lazima tufanye bidii kuipata. Ndio kaona kitu ambacho kwamba inafungamana na elimu katika Qur'an, Allah ametumia kuambia mtu atumie nguvu. Hata Banu Israili walipopatiwa kitabu chao na wakapatiwa elimu, Allah asemaje? Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa maw'izatan wa tafsilan likulli shay fakhudhha biquwa, si ndio? Ambia Musa fakhudhha biquwa, chukua kwa nguvu. Je, inamaanisha vile vitabu vilikuwa vizito sana? Inamaanisha anachopewa ni kitu chenye cha thamani kubwa, ndio ambao achukue kwa nguvu. Hata Yahya, mambo ya Yahya, khudhi alkitaba biquwa. Kwa hiyo lazima ufanye bidii zaidi, ufanye bidii. Ndio Imam Shafi tukatanguliza maneno yake akasema, biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali. Kwa kiasi cha bidii ya mtu ndo anapata jambo la juu, na anayetaka jambo la juu anafaa keshe, afanye bidii. Wa man rama alula min ghairi kaddin, na anayekusudia kupata mambo ya juu zaidi bila kujibidiisha, adaa al-umra fi talabi al-muhali, atapoteza umri wake kwa kutarajia kitu kisichowezekana. Tarumu al-izza thumma tanamu layla, wewe unataka izza kisha baadaye unalala. Yaghusu al-bahra man talaba al-laali, anapiga mbizi baharini kuzamia kule anayetaka lulu. Siku zote shekhe, ukiwa wewe ni mwanafunzi wasoma, usiwe na haraka, usiwe na ajal, usiwe na haraka. Tufahamu kwamba yale tunayoyajua ni machache sana ukilinganisha na yale tusiyoyajua, ni machache sana. Usiwe na haraka kuhukumu jambo, usiwe na haraka kupinga jambo, usiwe na haraka kuamrisha jambo, usiwe na haraka. Wewe kwa soma. Anayekupinga, anayekuunga mkono, heshimu, waheshimu. Sikwambii umuunge mkono kwa ovu, kwambia heshimu. Kwa sababu mimi mara nyingi nasema mtu kukosea haiwi sababu ya wewe kumvunjia heshima. Haimaanishi kwamba fulani amekosea ndio wewe una uhuru wa kumvunjia heshima. La, heshima ya mtu iko pale pale, lakini kosa itasemekana hili ni kosa. Lakini tusiwe na ajal, tusiwe na haraka. Na wapigieni mfano kitu kimoja. Mfano kusoma hitima. Mnajua kusoma hitima? Sote hapa, sijui nyinyi, lakini sote sisi wenyewe kutoka wadogo ilikuwa tukipelekwa tu na ile misahafu imegawanywa juzu juzu ile. Wachukuliwa tu, na ukichukuliwa tu ndio ushafurahi siku hiyo. Neema. Kwa sababu wajua ukienda washiba.
Tumeupiga kweli.
Tumempiga.
Pale uko boarding, mara ustadha akwambia leo twenda mahali fulani kusoma hitima, basi wewe usipochaguliwa waona nuksi, mbona leo sijachaguliwa mimi? Kumsomea maiti Qur'an ni jambo ambalo kwamba mara nyingi tulipinga kwa kifua na kila kitu, yani toka mbele haifai, jambo baya. Sisemi kwamba ni jambo zuri, lakini hii inatoa mfano kwamba tusiwe na ajal, tusiwe na haraka. Nakumbuka Sheikh Abdul Qadir akitufundisha akawahi kunionyesha, maana mara nyingi mimi nikija yaniita, bwana kuna mambo haya nataka nikufundishe haya, na alhamdulillah si Sheikh ambao kwamba ni dhanin bakhil, yuafikisha kila kitu. Akanionyesha maneno ya Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, akasema inna Allaha huwa al-akramu min an yusila ila al-mayyit al-uqubata wa yahjuza anhu al-mathubata. Allah ni mkarimu zaidi, haiwezekani amfikishie maiti adhabu kwa kitendo wanaofanya familia yake, kisha aiziwie ajiri kwa kitendo kizuri kinachofanywa na familia yake. Sababu hadithi inkuja inna almayita la yu'adhabu bibukai ahli, si ndio? Maiti anaadhibiwa kwa kilio cha watu wake. Sasa sema Allah ni mkarimu zaidi, inakuwaje kilio adhabu atafikishiwa maiti, lakini jambo zuri iziwiliwe ajiri asifikishiwe maiti? Hivi nyinyi mkubali hilo? Yaani kwa upande wa jambo baya wakifanya familia adhabu yamfikia nani? Kwa jambo zuri wakifanya familia inawekwa roadblock, haifiki ajiri kwa familia, kwa maiti. Hiyo yawezekana kweli kwa Allah? Haiwezekani. Utakusema hizo zama zote tungekuwa tunajua maneno kama haya, tungeweza kupinga, kujipiga kifua. Lazima tuwe na insaf, Sheikh. Maneno ya maulama na adilla zao na ikhtilafu zao, tukiona pale tulipokinai sisi tukaona hapa tuko na kanaa kwamba ni sawa, ni sawa. Mtu akituuliza sisi tutamwambia msimamo wetu ni huu, lakini ikiwa kuna maulama wameenda kinyume na hivi, wana msimamo mwingine, wewe umeshika, sitakudharau kwa sababu umenikhalifu, nitakuheshimu kwa sababu umemfuata mmoja katika maulama. Mnanielewa? Lakini ajal imepelekea watu kukosea. Niliwahi Sheikh Ali Sabuni rahimahullah ta'ala asema, bwana, mimi nimekuwa Kuwait natoa darsa, nimemaliza darsa yangu, kijana mmoja naambia, bwana, mikojo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tahara. Ali Sabuni ambaye hivi asema, la, mkojo wa Mtume si tahara. Akasema, mimi nina dalili kutoka Sahih al-Bukhari, mkojo wa Mtume ni tahara. Ali Sabuni akashtuka akasema, mimi Sahih al-Bukhari nimeisoma mwanzo mwisho, nyuma mbele, sijaona hadithi hiyo, lakini elimu ni bahari. Akamwambia, mwanangu, hebu niletee hiyo hadithi. Na huyu mtu kamaliza jamia, akaenda kwa gari yake pale akatoa kitabu cha Sahih al-Bukhari akamletea hadithi. Alipomletea hadithi, akimfungulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameletewa kijana, jia ila nabii sallallahu alaihi wasallam bighulamin liyuhannikahu, ameletewa kijana amfanyie tahnik. Tahnik ni ile tende kuimenyamenya alafu baadaye umlishe mtoto, hiyo ndo tahnik. Fawadaahu fi hijrihi, Mtume akamweka yule mtoto katika mapaja yake. Kisha mbele hadithi kaja fabala alayhi, kisha akamkojolea. Sasa sema huyu Mtume amemweka mapajani, kisha akafanyaje Mtume? Akafanyaje Mtume? Ingekuwa mkojo wake si tahara, hangemkojolea. Allah almusta'an alaykum.
Ndio akasema wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqim. Ni wangapi wenye kutia dosari maneno yaliokuwa sahihi, lakini maafa yake inakuja na ufahamu uliokuwa na maradhi.
Ni mistadi mara falyutir, mtu akistanji aswali witri.
Sheikh alikumbusha hapa, anaambia kama manistajmara falyutir, anayejistanji na mawe basi baadaye aswali salatul witri. Kumbe kusudia yale mawe yawe matatu matano idadi yake. Sasa subhanallah, jamaa yuko na msimamo wake, kumbe kijana ndo kamkojolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasema Mtume alimweka mapajani ili afanyeje? Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo inatakiwa sisi kila tunaposoma tuone kwamba hatujaelewa mengi, tutaki kusoma zaidi. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Allah aombe dua hii, wa qul rabbi zidni ilma, omba dua ewe Mola wangu nizidishie elimu. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, lam ya'mur Allahu nabiyahu an yazdada min shay'in illa min talab al-ilm. Katika Qur'ani nzima Allah hajamwamrisha mtume wake atake ziada ya jambo isipokuwa elimu. Ndio mara nyingi mtume kila fajiri alikuwa akiomba dua, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan. Kwanza katanguliza elimu, kisha riziki, kisha amali. Kwa sababu ukiwa na ilm annafi utajua ipi ndo rizq at-tayyib uitafute, na ukiwa na ilm annafi utajua ni ipi amalan salihan mutaqabbala utaifanyaje ili ikubaliwe. Lakini ikosekana ilma nafi, yote inakuwa na madhara. Ndio maulama hapo wakastambit wakasema elimu inafaa isomwe ni elimu yenye manufaa. Elimu yenye madhara hufai kusoma. Kuna baadhi ya maulama wanajuzisha mtu kusoma elimu ya uchawi iwapo ni kadhi, kabla mhukumu mchawi kwamba wewe umemuua huyu kupitia uchawi au umemroga, lazima na yeye awe na elimu ya uchawi. Wanaleta hoja kama hizi. Sasa hawa wanajibiwa kwamba sisi tunafaa tusome elimu yenye manufaa, si elimu yenye madhara. Fayataallamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Elimu ya uchawi na madhara, kwa hiyo kule kupatikana tu madhara hairuhusiwi kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrishwa atake ziada ya jambo isipokuwa ni elimu. Sufyan ibn Uyayna anasema lam yazal an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazdadu min al-ilmi hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidisha elimu mpaka Allah alipomfisha. Falilmu min al-mahdi ila al-lahdi, elimu ni kutoka utotoni mpaka uzeeni, unasoma tu. Lakini leo sisi Waislamu, sijui huku kwenu, kule Kenya bwana, kule Kenya mtoto akifika darasa la 8 yotaka kufanya mtihani wa kitaifa, yuonekana akiendelea madrasa atafeli. Unakuja na ustadhi, unajua mtoto wangu yuko darasa la 8, kwa hiyo inabidi asome sana ili asipate kufeli. Kwa hiyo akiendelea kusoma madrasa yaonekana atafanyaje? Alafu kibaya zaidi, akiendelea kusoma madrasa yaonekana atafeli, yotolewa. Lakini ikifika wakati wa mtihani yoitwa mwalimu wa madrasa muombe dua. Yaani amefika darasa la 8 kufanya mtihani wa taifa, yaonekana kule kuja kwake madrasa yampunguzia muda wake, atafeli mtihani, yotolewa madrasa, concentrate tu na shule. Lakini karibia mtihani huitwa yule mwalimu wa madrasa muombe dua ili apite mtihani. Kweli hii ni uadilifu kweli? Lakini wallahi madrasa kuweni na mitihani hata mingapi. Kidogo kule shule, mtihani wa primary, shule za msingi, huo ukiulizwa swali ambao uchague jibu, umewekewa majibu aina 4, chagua ni ipi sahihi, uchague ni A, ni B, ni C, ni D, si ndio? Lakini madrasa mara nyingi ziko hizo.
Hamna. Kwa hiyo mtihani wa madrasa ni mzito kushinda wa skuli, si ndio? Lakini lini umesikia mzazi amemtoa mtoto wake skuli akamwambia headmaster wa skuli, bwana mtoto wangu ana mtihani wa madrasa, nataka mara hii concentrate tu na madrasa, skuli tuikomeshe, tuiwache? Lini umesikia hiyo? Na wala itawaitokea hiyo. Ni kweli si kweli? Ama huku madrasa hakuna mitihani, skuli ndo kuna mitihani tu. Ndio mimi mara nyingi nasema maadui zetu wamepata ujasiri wa kuidharau dini yetu baada ya kuona uhalisia wa hali yetu. Sisi wenyewe tushaidharau, wao wakiidharau itakuwa wametuiga. Elimu ya dini ni kitu muhimu sana, na elimu bora ni ya dini, ni bora kushinda elimu zote. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul irfani. Elimu ni maneno ya Allah na mtume wake na masahaba, na hao ndio watu bora zaidi. Imam al-Auza'i anasema al-ilmu ma jaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, al-ilmu ma jaa anillahi wa anin nabii sallallahu alayhi wasallam wa ma lam yaji anhuma falaysa bil-ilm. Elimu ni ile iliyotoka kwa Allah na mtume wake, na isiyotoka kwa hao wawili basi hiyo si elimu, hiyo sio elimu. Wallahi, subhanallah, ukiwa wewe wafanyia kazi elimu unaoisoma unakuwa uko na thamani, uko mbora zaidi. Umbwa au jibwa amefanyia kazi elimu yake, Allah akampa thamani katika Qur'an. Jibwa ambao kwamba amepatiwa elimu ya kuwinda, elimu ya kuwinda. Tunaambiwa idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulaha biturab. Umbwa akiramba ile sahani akaitia nyute nyute zake, basi inabidi uioshe mara saba, mwanzo kwa mchanga, sio mwisho, mwanzo kwa mchanga, si ndio? Maana yake ukiosha mara sita kwa maji alafu mwisho ukaika mchanga, unakuwa umeiosha kisha uichafua, si ndio? Lakini mwanzo kwa mchanga kisha baadaye umalizie sita kwa maji, si ndio? Lakini huyu huyu mbwa akipatiwa elimu ya uwindaji akamuinda yule mnyama na akamkamata, amkamata nini? Sina mdomo. Na yule mnyama siingie zile nyute vizuri. Lakini kwa kuwa amepatiwa elimu akafanyia kazi elimu yake, uambie yule mnyama umoshe mara saba, wala uambie ile sehemu ni najis wala nini. Amefanyia kazi umbwa elimu yake, kapewa daraja. Lakini pia ikiwa haufanyii kazi elimu uliopewa, wewe pia unafananishwa na umbwa. Allah amemfananisha na umbwa mtu ambaye kwamba hafanyii kazi elimu yake. Akasema watlu alaihim naba alladhi atainahu min ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Allah tupigie mfano, mtu kapewa aya za Allah, ana elimu lakini amfuata matamanio, ameacha kufuata elimu yake. Fansalakha minha, insilah ni kujivua, na Allah ametumia neno ya insilah, hakutumia neno ya tajarrud. Atajarrud ni kuvua, lakini ukitumia neno tajarrud kuvua, bimaana waweza ivaa tena ulioivua, si ndio? Lakini insilah ni kuvua kitu ambacho kwamba huwezi vaa tena. Maanake asli ya salq ni kuchuna ngozi iliyochunwa, waweza rudi tena kwa mnyama. Kwa hiyo huyu kajivua kabisa, hawezi rudisha tena katika aya za Allah na kuzifuata. Akafadhilisha dunia zaidi. Allah sema mfano wake ni mfano wa jibwa, mfano wa umbwa. Umbwa akitembea taratibu huwa anafanyaje? Ulimi kautoa, si ndio? Na akikimbia. Kwa hiyo hakuna tofauti yeye kutembea taratibu na kwenda mbio, hali ni ile ile. Ndio huyu Hana tofauti ya kuwa mjinga hali yake iko vile vile, na ikiwa na elimu hali yake iko vile vile. Angalieni Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la, je, wako sawa wanaojua na wasiojua? Wako sawa? Tukisema wanaojua na wasiojua automatic hawawi sawa, si ndio? Lakini naulizeni swali, tusiwaeke wasiojua, tuwachukue wote wanaojua tuweke pale pamoja, wako sawa kweli? Wanaojua tu peke yake tuweke pamoja, wanaojua peke yake, hakuna wajinga, wanaojua peke yake tuweke pamoja, wako sawa? Wafoka kulli dhi ilmin alima, wako sawa? Na tuchukue wajinga wote tuweke pale pamoja, wako sawa kiujinga? Kuna mjinga, kuna mpumbavu, kuna zuzu, kuna zuka, kuna fala. Hiyo yote ni daraja ya hiyo yote ni daraja ya ujinga, si ndio? Sasa ikiwa pia hao wajinga tukiweka pamoja wako sawa, watakuwa sawa tukiweka wajinga na wasomi? La yastawiyani mathala, kama vile la yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumat wala an-nur wala adh-dhill wala al-harur, la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati humul faizun. Allah tabaraka wa taala hakuna nabii ambaye kwamba amemtumiliza isipokuwa kwanza akampa elimu. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Na Musa akasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Wampatiwa elimu. Elimu ndo kila kitu Sheikh. Na mwenye kuturuzukia elimu hii ni Allah tabaraka wa taala. Na ili wewe ujue kwamba ni mja Allah kakutakia kheri, ni pale utakapofanya bidii usome elimu ya dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah akimtakia mja wake kheri anampatia ufahamu wa dini. Ibn Taymiyyah anasema mafhumu al-mukhalafa, man lam yuridillahu bihi khairan lam yufaqihuhu fi din. Allah ikiwa kutakii kheri hakupatii ufahamu katika dini. Kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamisatu fatahlak. Kuwa wewe ni msomi mwenye kufundisha watu, au ni mwenye kusoma kwa wasomi, au ni mwenye kusikiliza wasomi, au ni mwenye kuwapenda wasomi. Usiwe mtu wa tano utaangamia. Mtu wa tano ni upi? Ha? Mtu wa tano ni mwenye kuwachukia wasomi. Maanake mwisho ngoja, au mwenye kuwapenda wasomi. Usiwe mtu wa tano mwenye kuwachukia wasomi, utaangamia. Kwa hiyo jibidishe, jueni ya kuwa sadakatun jaria zote zinakwisha, lakini sadakatun jaria ya ilmu haiishi. Mnajua hivyo? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmu yuntafa bihi au waladun salihun yad'u la. Hizi tatu hizi aina ngapi? Tatu. Sadaqatun jariya, umechimba kisima, kile kisima kikauki, sichakauka. Kwa hiyo na mwisho. Sadaqatun jariya, umejenga madrasa, baada ya miaka 100 haitaharibika. Itakuwa imeharibika. Ikikosekana mwenye kuripea na mwenye kurekebisha, itakuwa jumba bofu, si ndio? Gofu kabisa, si ndio? Inkwisha hiyo. Sadaqatun jariya, mtoto mwema anakuombea dua, ataishi milele huyo mtoto mwema? Atakufa, si ndio? Mtoto mwema atakufa, lakini sadaqatun jariya ilmun yuntafa bihi itakufa lini? Leo tutaja Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah mwaka wa 600 Hijria nyuma, leo tuko mwaka wa 1445 tumtaja Ibn Taymiyyah. Hiyo ndio sadaqatun jariya iishi, inaendelea tu. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujibidishe kila siku tusome.
Na ibada zote ziko na muda wa kuanza na muda wa kumaliza, si ndio? Lakini ibada ya elimu haina muda wa kumaliza. Ibada ya elimu iko na muda wa kuanza tu. Ukianza kila siku unasoma, uko ndani ya ibada. Wewe kila siku unasoma, kuna muhimu utakase tu moyo wako, usome kwa ajili ikhlasan lillah na kujua dini yako, si usome kwa sababu ya kuanzisha ligi. Ndio ninasikia mshekhe mmoja akasema kuna watu wasoma wapate elimu na kuna wengine wasoma wapate kujua namna gani watajadiliana. Wallahu almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo ni sisi tusome ili tupate kuwa ni role model kwa jamii, tupate kuwaongoza wengine kwa elimu yetu, tupate kupambika na elimu yetu, tupate kuwalingania watu na tabia zetu. Umar al-Khattab anasema kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun, linganieni kwa Allah hali ya kuwa mumenyamaza. Itakuwaje sisi waweza kulingania kwa Allah na umenyamaza? Haiwezekani, si ndio? Uza vipi tutalingania kwa Allah na tumenyamaza? Sema linganieni kwa tabia zenu. Tabia yako ina mvutio mkubwa wa mtu kushinda maneno yako. Kuwa na tabia mzuri, kuwa na tabia njema. Na bila shaka msomi anafaa awe na tabia nzuri zaidi ya wengine, kwa sababu siku zote ujinga warekebishwa na elimu, ujeuri warekebishwa na upole, kujisikia unarekebishwa na tawadhu, si ndio? Huwezi rekebisha baya kupitia baya. Rekebisha baya kupitia zuri. Ndio mshairi akasema waman yuzilu munkara bi ankara kaghasili alhaidh bi bawlin aghbara. Waman yuzilu munkara bi ankara kaghasili alhaidh bi bawlin aghbara. Yani wewe utakuonesha ubaya kupitia ubaya ni sawa sawa na nguo iliyopata damu ya hedhi waiosha na mkojo. Wewe waongeza shida ama utatua shida? Wallahi kama mimi mara nyingi nikiwa naongea na vijana huwa nafurahi sana sana sana, kwa sababu mimi ni kijana mwenzenu. Na hasa ikiwa naongea na wanafunzi nafurahi zaidi kwa sababu mimi pia mwanafunzi mwenzenu. Mashaallah. Na naweza ongea hapa mpaka mwisho nikaona muda umemalizika, lakini naomba tutumie ile neno ma qalla wa kafa khairun mimma kathara wa alha. Na mwingine akasema khairul kalami qalilu ala kathirin dalilu wal 'iyyu ma'na qasiru yahwihi lafdhun tawilu wa fil kalami kathiru fihi qala wa qilu. Allah almusta'an alayhi tuklan. Mwisho kabisa naambieni
Asema rudia neno la nyuma yake.
khairul kalami qalilu ala kathirin dalilu wal 'iyyu ma'na qasiru yahwihi lafdhun tawilu wa fil kalami kathiru fihi qala wa qilu. Tupambike zaidi na uchamungu. Namaliza na haya, tupambike zaidi na uchamungu ili Allah apate kutuelimisha mengi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, cheni Allah na Allah wafundisheni. Na njia ya kwanza ya kumcha Allah ni yale ulioelimika nao machache uyafanyie kazi, Allah apate kufundisha mengi. Na njia ya kwanza ya kumshukuru Allah kwa elimu ndogo aliyokupatia ni pale utakapoifanyia kazi elimu ile. Na waadi ya Allah tabaraka wa taala ni kuwa mkishukuru nitawazidishieni. Ndo Abdurrazzaq al-Badr rahimahullah taala akasema ashukru huwa al-hafidhu wa huwa al-jalib. Ashukru huwa al-hafidhu wa huwa al-jalib. Huwa al-hafidhu li ni'mati al-mawjuda wa huwa al-jalibu li ni'mati al-mafquda. Kushukuru ina faida mbili. Ukishukuru kwanza, neema uliyokuwa nao imeshahifadhika kwa wewe kushukuru. Na ukishukuru pili, neema usiyokuwa nayo Allah atakupatia. Kwa sababu ashasema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitaongezeeni, na unaongezewa kile ambacho kwamba hauna. Kwa hiyo tumcheni Allah, tufanyie kazi elimu yetu. In tattaqullaha yaj'al lakum Furqana, mkimcha Allah, Allah atawapatia ubainifu, mtafahamu mambo. Angalieni Muhammad bin Sirin rahimahullah taala, ilikuwa namcha Allah sana na ni msomi sana, na Allah akampatia neema tofauti na wasomi wengine. Neema gani? Ilikuwa anajua kufasiri ndoto sana, mweleza ndoto tu yafasiri. Siku miongoni mwa siku amekuja mtu amwambia Muhammad bin Sirin, mimi niko na ugonjwa muda mrefu sana na nimemuomba Mungu sana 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 anipatie dawa. Jana nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia, alaika bila wala tushfa min daik, alaika bila wala tushfa min daik, ni juu yako utumie kitu ambao kwamba ni la wala, sawa, utapata shifaa na tiba ya maradhi yako. Sasa hii la wala ni nini? Tuko pamoja? Muhammad bin Sirin rahimahullah ta'ala akamwambia, ikiwa kweli umemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wala ni shajaratu zaitun, ni mti wa zaitun, tumia mti wa zaitun. Ule kidogo kawa na wasiwasi, wamejuaje? Lakini wacha kwanza nitumie, nikipona nitapata yakini kwamba ni hiyo, kisha ndo nije nimuulize amejuaje. Akatumia, baada ya muda alhamdulillah ikapona. Sarudi amwambia, bwana, mimi nishapona, nimpata yakini kwamba jawabu lako lilikuwa sahihi. Sasa naomba uniambie ulijuaje la wala ni shajaratu zaitun? Akamsomea aya inayosema zaitunatin la shajaratin mubarakatin zaitunatin la wala, akamwambia ndo la wala. Allah almustaan alayhi tuklan. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kitu pekee kitakachotupamba katika dunia yetu hii isipokuwa elimu. Tukithirisheni kusoma zaidi na tufanyie kazi kile tunachokisoma, na tuwe na malengo mazuri katika jamii yetu, wao pia waweze kuyajua mengi ambao kwamba hawayafahamu, tuwaelimishe na sisi tunaosoma wapate mengi kutoka kwetu. Mpaka hapa naomba nikome. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu ma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.